Mimi nitaelezea mapinduzi ambayo huyu bwana mdogo, sababu namzidi umri.
Ah, leo baba amekuwa mdogo.
Namzidi umri. Huyu bwana mdogo kuna mambo ambayo ameyafanya ambayo nchi ilipaswa kumpa heshima yake kama nchi.
Mm.
First of all, ndiye binadamu, angalia hii, ndiyo binadamu wa kwanza mwenye wafuasi wengi kupitia hata social media. Wafuasi wengi, anazidi mpaka serikali, anazidi kila kitu Tanzania. Binadamu wa kwanza, sio kama unanielewa, ndiyo binadamu wa kwanza Tanzania maarufu zaidi kuzidi binadamu yoyote Tanzania, sio kama unanielewa.
Mm. Mhm.
Ukibisha njoo na fact, ila Diamond Platnumz ndiye binadamu wa kwanza Tanzania ambaye first of all ana wafuasi wengi kupitia social media. Second, ndiyo binadamu wa kwanza maarufu zaidi. Yani ukitaka kumfananisha Diamond inabidi umfananishe na Mwalimu Nyerere, sio kama unanielewa, ambapo kwa sasa hivi baba wa taifa hayupo.
Mm. Lakini jina lake haliwezi kuondoka kwenye historia.
Nitajie, yes, wewe unanitajia vitu na kwa sasa hivi kwa namna ambavyo Diamond Platnumz anajulikana, sawa, duniani, umaarufu wake ni mkubwa zaidi, anashika nafasi namba 1.
Mm.